Leo kwenye wilaya yetu ya Bukombe tulikuwa na maeneo hayana shule za sekondari. Moja ya kata ambayo ilikuwa na sekondari ni hii hapa. Mabenga ndiyo diwani aliyepambana, tunajenga shule ya sekondari. Na nawaambieni, mkituchagua tena mwakani, watoto wa kata hii ya Igulwa watasoma kwenye shule yao ya sekondari ya Igulwa. Tumetoka kilomita 256, leo tuna kilomita 1400 kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Ndio maana mnaona tunafungua barabara kwenda Imara Magigo. Ndio maana mnaona tunafungua barabara kwenda Magorofani. Kazi hii tumefanya na Mheshimiwa Mabenga. Kwenye shule wala usiseme, watoto wetu walikuwa wanasoma mazingira magumu, hawakuwa hata na madawati. Madarasa yalikuwa hayatoshi, tumeongeza madawati. Nenda Buntubili tumejenga madarasa. Nenda hata hapo Amani tumejenga madarasa. Kapela na maeneo mengine kote tumejenga madarasa. Mabenga amefanya kazi ya kutukumbusha sisi ili tuweze kuleta maendeleo hapa. Kwa habari ya miradi ya maji, hatukuwa na maji wilaya ya Bukombe miaka 5 iliyopita. Upatikanaji wa maji wilaya hii ulikuwa 15% mwaka 2014-15. Tumeingia madarakani tumepata fedha, mwaka huu tuna fedha bilioni 5 tunasambaza maji. Ndio maana mnaona hata kwenye kata hii tumeleta maji ya bomba na maeneo mengine mengine mtaona maji yanasambazwa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wetu, na kazi hii Mabenga ameifanya kwa uzuri sana. Ukienda kwenye afya, wilaya hii ndio inaongoza kwa mkoa wa Geita kwa ujenzi wa zahanati. Tulikuwa wa mwisho mwezi Juni mwaka 2016, leo sisi ndio tunaongoza mkoa wa Geita kwa ujenzi wa zahanati. Kazi hii tumefanya sisi pamoja na nyinyi. Kila mahali utakakokwenda kwenye vijiji vyetu tulivyo navyo tunajenga zahanati. Tumepandisha hadhi shule zetu za sekondari. Shule ya Businda sekondari tumeipandisha hadhi. Tumepeleka milioni 500 pale. Imekuwa shule ya kidato cha 5 na cha 6. Tumepeleka mamilioni ya pesa Bukombe sekondari, inakuwa shule ya kidato cha 5 na cha 6. Na hata pale Strabag walipokuwa wanafanya kazi, wamemaliza mradi wao, yale majengo tunayabakiza, tunageuza, tunakifanya kuwa chuo cha ufundi. Eneo hilo amepambana sana Mheshimiwa Mabenga tupate maeneo ya kufundisha watoto wetu. Hata hapa amezungumza wafanyabiashara walioko kwenye soko hili, anatamani tuwawekee taa wafanye biashara hadi usiku. Nataka niwaambieni, wala hili jambo halina mjadala, kwa kuwa alishasema Mabenga limepita katika jina la Yesu litafanyika. Achaneni na propaganda za watu. Toka amechaguliwa miaka 5 tuko naye hapa, hajawahi kwenda kwenye nchi moja ya Ulaya. Anataka fedha zibaki ndani ya nchi ziwahudumia Watanzania. Safari ya mbali ya nje ya nchi aliyowahi kwenda, alienda Ethiopia. Tena hakwenda na ndege ya rais, alikata tiketi kama abiria wa kawaida, akaenda Ethiopia kwenye mkutano wakuu wa nchi za Afrika. Akarudi kwenye ndege amekata tiketi. Anataka fedha zibaki hapa ziwahudumie Watanzania. Watu wa nchi hii mnafahamu, nchi hii madini yalikuwa yanasombwa kila siku yanapelekwa nje ya nchi. Nimepata bahati, rais ameniamini, ameniweka pale. Ana uchungu na madini ya Watanzania. Geita hapa makao makuu ya mkoa, ulikuwa mkoa hohe hae, mkoa ambao loojo kwenu kopia numba jile nantoa. Nendeni Geita mkaone Magufuli ameibadilisha. Fedha ambazo maeneo yalikuwa yamebakishwa kwa ajili ya wazungu kuchimba, Magufuli ameyachukua amewapatia Watanzania wanachimba. Kila mahali ilikuwa ukigusa kuna mzungu yuko Canada, ni eneo lake. Watanzania wakageuka manamba kwenye nchi yao. Baba huyu akasema hapana, sisi tunachotaka Watanzania wanufaike na madini yao. Ukienda kwenye matibabu, watu walikuwa wakiugua hata mafua, moja kwa moja wanaenda Ulaya kutibiwa. Magufuli hajaruhusu hiyo, amefunga milango ya watu kutibiwa Ulaya, wote tunatibiwa hapa. Tena yeye akawa kielelezo, mama yake mzazi anatibiwa Tanzania, hajawahi kumpeleka hata Ulaya. Kama rais alikuwa na uwezo wa kumpeleka mahali popote, lakini yuko naye anatibiwa Chato, anaendelea kupata matibabu sawa sawa na Watanzania wengine. Mnataka rais wa namna gani? Baba huyu ametutendea maajabu wilaya ya Bukombe. Tulikuwa nyuma kwenye kila eneo, ametuletea mamilioni ya pesa. Ushirombo kituo cha afya kilikuwa hoi, ametuletea milioni 500. Na kila mahali mnapoona watu walikuwa wananyanyaswa kwenye mapori haya, wanapigwa makofi, wanapigwa viboko, wanafungwa magereza. Rais Magufuli amekomesha manyanyaso hayo. Mapori mengine amewarudishia Watanzania wafanye shughuli zao. Watu walikuwa wanakwenda kuchimba kule polini, wanakutwa kule, unakuta wamekufa, kina Mabenga wanaenda kutafuta watu wale. Leo Magufuli amekomesha manyanyaso hayo. Ukienda kwa wafungwa walioko pale, 80% ya wafungwa walioko pale wanatokana na pori hili. Pori hili Iligeuka laana kwetu. Watu wamepoteza maisha yao, ng'ombe za watu zimepigwa risasi, na mbaya zaidi watu wengi wamefilisiwa. Tumemwambia Mheshimiwa Rais, ametusikiliza, ametutengea maeneo kwa ajili ya ufugaji, ametutengea maeneo kwa ajili ya uchimbaji madini. Wale watu waliokuwa wamewageuza watu wa Bukombe kama mtaji, leo wakatafute kazi nyingine. Ukienda Idosero, watu walikuwa wanavamiwa kila mwaka, nyumba zao zinachomwa, mashamba yakikuwa kuwa, watu wanakwenda kule na magari, wanafyeka mashamba yao, wanachoma unga. Nilienda wakati fulani kakuta watoto wadogo nyumba zao zimechomwa na wazazi wao, wako nje, mvua inanyesha, wanatetemeka. Watoto wanalia, mama wanalia, baba wanalia, wamegeuka manamba kwenye nchi yao. Tumemwomba Rais, ametusaidia, maeneo yale yamerudishwa kwa watu. Leo nendeni Idosero, watu kila mtu Idosero sasa hivi amenenepa kwa sababu ya Magufuli.